Tena mimi naongea kiukweli kabisa, wasanii wengi wanafiki, wasanii wengi hawamkubali Diamond. Yaani wanajifanya tu wako naye hivi nini, lakini hawamkubali. Na hawamkubali kutokana na mafanikio yake kawazidi.
Bigi bigi.
Kwa hiyo sometimes wengine wanajipepecha pepecha kujifanya kama ile sijui unajiona yani ile tunakukubali, no, ila roho zao kubwa.
Ile ya bigi bigi.
Big bwana kitu gani bwana eh. Yule mwenzako anapotoa mziki leo yani kama underground. Anapambana na mapromotion kuanzia mwanzo mwisho. Wao wanatoa vinyimbo vyao, oh, mimi star. Mtu upambani nyimbo, toa hela upate hela. Ndio maana yule hawezi kushuka leo wala kesho, maneno yao tutushazoea. Ah, unajua Diamond sijui naye kapita pita njia gani mpaka ujue kutoboa namna hii. Kwa sababu wapo wasanii wengi mbona walikuwa hawajapita njia ambazo alizopita yeye. Yeye kaja ndio hivi unaona matobo yanafunguka akina Harmonize, akina nani.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tulimuona Diamond Platnumz alipita mtaani akawa nagawa kidogo alichojaliwa. Ile ilikuwa ni msimu wa Valentine, msimu wa wapendanao. Japo watu wamecomment kwamba sijui Diamond anapenda sifa sijui na nini, kama ulivyoona vile. Nini ambacho uligundua vile kwa Diamond Platnumz?
Ah, sasa kama anapenda sifa na wao kama rais wafanye. Kama ikiwa mtu kafanya mambo yake kwa mahaba, kwa upendo, kupita mtaani kuwagaia watu zawadi, kwani kuna kitu kibaya jamani?
Amegawa laki laki tu.
Laki laki ndogo, wewe mbona hujagawa hata shilingi 5,000? Mengine dawa mpunguzie. Kama mtu kaamua kujitoa, amekuja akakupa hata shilingi 10,000, hata shilingi 2,000, shukuru Mwenyezi Mungu. Wewe mbona hujajitoa kupita mtaani kwako? Tena sio mtaani, ndugu yako tu sengine ana njaa, bibi yako, shangazi yako, mbona hujatoa hata buku kusema kwenda ukampa? Ah, jamani, wamwache kafanya kwa mahaba, kwa mapenzi. Sio kitu kibaya. Wamwache aendelee kugawa upendo. Unajua Diamond, unajua ushakuwa mwanamuziki, yaani ukishakuwa star mkubwa, utakutana na vitu vingi sana. Kwa sababu Diamond wapo watu wengine ambao wanamchukia tu from nowhere.
We.
Pasipo sababu ya aina yoyote.
Wapo kabisa.
Yaani kutokana na mafanikio yake, yaani unamkuta mtu anaumia. Kwa nini Diamond vile? Sasa una Diamond vile ni mwenzi ndo kashapewa tena. Mengine nayo jamani, hebu wayaachegi tu yapite. Ikiwa sifa, ikiwa ni kaamua mtu kufanya, wamwache na wao kama rais wafanye.
Ba Diamond ameona ameshuka kimuziki, ndio maana ameona apite mtaani kuwapa watu pesa.
Hajashuka hata kimziki. Mimi yule ndo na msanii wangu namba 1 Tanzania hii. Sasa nani anayemfikia Diamond kwa mfano tukiongelea masuala hayo? Yule mwenzako anapotoa mziki leo yani kama underground. Anapambana na mapromotion kuanzia mwanzo mwisho. Wao wanatoa vinyimbo vyao, oh, mimi star. Mtu upambani nyimbo, toa hela upate hela. Ndio maana yule hawezi kushuka leo wala kesho, maneno yao tutushazoea. Maneno ya wakosaji.
Kwa Diamond hawezi kushuka leo wala kesho.
Hawezi, labda Mwenyezi Mungu amshushe. Sio binadamu wao wanaongea ongea. Unajua people talk talk too much bwana. Alafu watu wengine si haters, si umenielewa. Diamond unajua na maadui wengi sana eh. Yaani tena mimi naongea kiukweli kabisa. Wasanii wengi wanafiki. Wasanii wengi hawamkubali Diamond. Yaani wanajifanya tu wako naye hivi nini, lakini hawamkubali. Na hawamkubali kutokana na mafanikio yake kawazidi.
Bigi bigi.
Kwa hiyo sometimes wengine wanajipepecha pepecha kujifanya kama ile sijui unajiona yani ile tunakukubali, no, ila roho zao kubwa.
Ile ya bigi bigi.
Big bwana kitu gani bwana eh. Kaja kubadilisha game ya muziki, wanamuziki wengi walikuwa wakubwa hapa, tumewaona hawajafika level zile. Wewe unafikiri watapenda? Wanaona afu mtoto mdogo yani kaja yeye ndo kuwika, kaja yeye ndo kuipeperusha bendera, ulimwengu mzima, dunia nzima inamjua. Lakini kwa watu ambao wangekuwa wanajitambua jile, wangekuwa usupport ya bwana big up nini nini, virovi na wauma wanamsupport, ongera ongera ongera, inatokea hapa. Yaani inatokea hapa, itokee hapa yani. Yaani wanatamani wao ndio wangekuwa. Sasa kila mtu Mwenyezi Mungu ajue amempa daraja lake. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kuburi yake. Ni Mwenyezi Mungu. Sababu na yeye aliaso alisota mpaka amefikia pale. Sio padogo, na yeye kapambana eh. Sio unanielewa eh? Hivyo yani.
Tukizungumzia wasanii ambao wamebrand game ya muziki wa Bongo Flava, ni Diamond ama ni watu wengine?
Ah, na yeye ni mmoja wapo. Wapo manguli, wapo kina profesa walipambana pambana huko, umenielewa? Wapo wamepambana, wasanii wengi mbona wengi wakina Alikiba nao wamepambania yani, umenielewa? Lakini tunaongelea yule mtu ambaye kinara tunamuona kabisa yani amevusha na anaendelea kupeperusha.
Ngoja kwanza, kwani tukizungumza kinara wa Bongo Flava Tanzania tunampa nani nafasi hiyo?
Ah, sasa kwa sasa hivi mimi nitampa yeye kwa sababu yeye ndo Worldwide, si unanielewa? Lakini wapo tunajua ma legend. Tunao tunaweza tukawapa maua yao. Wapo akina Sugu, wapo akina Profesa kama nilivyosema, hapo akina mheshimiwa naye Binamu, akina AY, umeelewa? Au mimi naweza nikaona ni manguli kwangu, umeelewa eh? Wapo yani ambao nao walifanya vizuri na tunawatambua, yani tunathamini kazi zao.
No. Namtaka moja, namtaka kinara wa Bongo.
Sasa una mmoja vipi? Nimekutajia hao. Mimi sasa hivi yani huwezi kuniambia kitu. Yani mimi nitaenda pale kwa Simba tu. Kwa sababu namuona ni mtu ambaye bado ana shine.
Nasema Diamond Platnumz ana fake sana maisha.
Kufeki kila mtu anafeki, si mwenyewe maisha yako tu unavyo. Mbona wasanii wengi wanafeki, sio Diamond peke yake. Kufeki wasanii wengi wanafeki. Hivyo yani umeona. Sasa yule hata akifeki, lakini uzuri Mwenyezi Mungu kashamjalia sasa hivi, kamruzuku, kashampa vijisenti. Sasa kuna mwingine mwenzangu na mimi una feki hela, una magari unakodisha, yea ueleweki, ya haya unaishi wapi? Mwenzi yule ana majumba na manini na mashamba ka invest ma business. Sasa unataka kushindana naye utamweza wapi? Yaani yule ni anafanya kazi ya muziki na pia ni mfanyabiashara. Sasa muogope mtu kama huyo. Hata kwa mfano leo hii akianguka huku anaenda huku. Yaani ni mtu ambaye sijui nisemeje, yani kashaji expose sehemu nyingi, yani umeelewa, leo huku mara huku hivyo yani. Sasa utashindana naye utamweza wapi kwa mfano eh?
Labda ile kauli ambayo alizungumza kwamba sijui hakuna kenge, sijui kama kenge yupo simama, sijui na nini, mimi ndo mwenyewe, hakuna kenge, kama kuna kenge yote simame.
Unajua talk is cheap eh? Labda huwezi jua na yeye watu walimdisi vipi na ndio maana akaongea vile, kwa sababu huwezi mtu kakurupuka ukaanza kuongea hivyo. Inawezekana kuna watu walimdisi na yeye ndio maana akaamua kama shiti na iwe shiti, kama mbwai na iwe mbwai. Hivyo yani, lakini sidhani kama alimaanisha labda kuwatukana watu wote kenge, wale ambao wahusika ambao labda walishiriki kwa namna moja ama nyingine kumdisi, naye akawapa jibu lake, kwa sababu haiwezekani mtu unamdisi unanidisi mimi mwenyewe sikujibu mimi mwenyewe kama hivyo, mbwai mbwai, hakuna kenge hakuna nyoka, hivyo hivyo yani. Yaani unavyotaka na mimi ndo nataka, na unavyokuja ndo ninavyokupokea. Kwa hiyo inawezekana na yeye labda kuna kauli ambazo na yeye alizipata ambazo sio nzuri. Kwa hiyo naye katika kujitetea kwake ndio maana akajiweza. Sasa hapo ndio binadamu anaweza akatafsiri vingine. Kwa nini katuambia sisi kenge? Kwa hiyo ukiona kama na wewe imekuuma basi ulihusika katika kumdisi. Kwa hiyo hilo jiwe gizani.
Lakini ukiangalia mwaka jana Rayvanny kapiga show nyingi sana za kimataifa kuliko Diamond Platnumz, na Rayvanny alivunja rekodi nyingi sana. Ni dhahiri kwamba Rayvanny anafanya vizuri kuliko Diamond Platnumz.
Siwezi kusema anafanya vizuri au anafanya vibaya. Rayvanny naye nilimsahau eh. Naye yupo naye katika watu ambao wanapambana yani, umeelewa eh? Yupo naye. Kwa hiyo siwezi kusema yeye anafanya vizuri kuliko Diamond kwa sababu mimi najua Diamond ndo amemtangulia Rayvanny. Kwa hiyo na wao labda wanafuata nyayo za nani? Wanafuata nyayo zake. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Sisi wote ni Watanzania, ni wamoja. Kwa hiyo leo hii anakitokea Rayvanny ameng'ara, anaipeperusha bendera ya taifa letu. Akitokea Diamond anaipeperusha. Kwa hiyo mimi wale kwangu wote mimi nafurahia tu. Umeona, nafurahia mafanikio sababu najua wale wote ni Watanzania wenzetu na wanaipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu. Yeah.
Wako vizuri kabisa.
Wako vizuri na unaona watoto wanapambana. Hata Mbosso naye namuona sasa hivi anafanya vizuri, Marioo wanapambana, wanafanya kazi nzuri. Yeah, mimi kiukweli kazi nzuri waga naisifia. Mimi waga sisifii kazi mbovu. Kwa hiyo naona ni jinsi gani watu, yani Diamond ndio kama amewafungulia ile milango, yani amewaonyesha wenzao nini. Kwa hiyo na wao wanafuata nyayo, kwa hiyo sio kitu kibaya. Kwa hiyo na imani wakipambana wanaweza huenda pia wakampiku, ni jitihada tu. Kwa hiyo na wao waongeze bidii.
Yaani kwamba wasanii wote Tanzania wanajifunza njia ambazo Diamond Platnumz anapita.
Unajua Diamond sijui naye kapita pita njia gani mpaka ujue kutoboa namna hii. Kwa sababu wapo wasanii wengi mbona walikuwa hawajapita njia ambazo alizopita yeye. Yeye kaja ndio hivi unaona matobo yanafunguka, akina Harmonize, akina nani. Kwa hiyo mimi naona ni mmoja hapo pia ambaye kafungua fungua pia njia za sisi Tanzania, mziki wetu pia kufika mbali. Hiyo tumpeni bwana maua yake.
Au sio bwana?
Maua apewe.
Comment nyingi ni kwamba kwa sasa mwanamuziki Diamond Platnumz anaachia ngoma ambazo sio international, kwamba haziwezi kumpa tuzo kubwa kama hizi ngoma za Natulizana na ngoma nyingine, kwamba ni ngoma ambazo haziwezi kumpa tuzo kubwa na labda kuitwa kwenye mashow makubwa kama huko.
Sasa tayari ashakuwa international. Hata sasa leo hii aimbe maua mazuri yapende, Diamond tayari ana jina lake, si unanielewa? Sometimes pia anatoa nyimbo, mimi ninavyomjua wasanii hujua wanabadilika badilika kama funguo za gesi. Diamond mjanja sana. Leo hii unaona anaweza kawatuliza kibao katoa tu cha slow, ukasikia kesho anakuja na goma na dude lingine, umenielewa?
Kwa sababu yani yule ni mtu ambaye anasoma alama za nyakati. Si kama hivi labda katoa hii. Mimi na imani unaweza ukakaa siku nyingine ukakuta katoa tena dude lingine la mshindo. Yani yule anajua kucheza na akili za sisi wananchi, nini mnataka. Umenielewa? Na ndio maana nimekwambia ni mtu ambaye anabadilika badilika.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.